Serikali ya kaunti ya Wajir kwa ushirikiano na shirika la Mercy Corps imezindua kituo cha kwanza cha kuhifadhi data ikiwemo ramani za rasilimali. Kulingana na gavana wa kaunti hiyo Mohamed Abdi, kituo hicho kitasaidia pakubwa kugawa rasilimali vijijini bila kubagua eneo lolote. Mwanahabari wetu Abdul Fakar Hussein anaarifu zaidi.
Kuzinduliwa kwa kituo cha kuhifadhi data katika kaunti ya Wajir kunaashiria mwanzo mpya wa ugavi wa rasilimali bila ubaguzi. Kulingana na gavana wa kaunti hiyo Mohamed Abdi, kituo hiki kitarahisisha mgao wa rasilimali vijijini na hata kusaidia kutambua ni maeneo gani yanahitaji zaidi hospitali, shule na hata visima vya maji.
People of Wajir are going to be happy because they have never seen this kind of facility before. So we will also educate them on the use and the use of this lab, the information in the lab.
GIS lab is an important tool for the government to locate where the resources are in the county, whether it is infrastructure or it's livestock or other natural resources, to show where they are concentrated and where there may be a gap.
Umma ulishirikishwa katika ramani ya rasilimali huku washikadau mbalimbali wakielezea changamoto zao.
If a community member in Orof Harat said that for us to be more resilient we need a borehole, then the county government need to take that initiative.
Eneo hili mara nyingi limekumbwa na vita vya kijamii kufuatia ugomvi wa rasilimali na hata kusababisha vifo vya watu, lakini huenda taswira ikabadilika iwapo mradi huu utatekelezwa ipasavyo.
This is a grassroots work to improve governance at the local level.
Shirika la Mercy Corps na serikali ya kaunti wameahidi kushirikiana ili kuimarisha sekta mbalimbali katika kaunti hiyo. Abdikafar Hussein, Runinga ya Citizen, kaunti ya Wajir.